Kasi Media. Wow.
Hii ni kubwa kuliko. Shirika la umeme nchini TANESCO limeathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi katika uzalishaji wa umeme, ambapo kwa sasa inawalazimu kuzima baadhi ya vituo ili waweze kukusanya maji ya kutosha majira ya usiku yatakayosaidia kuzalisha umeme. Wakati hii ikiwa ni wiki ya wateja huko mkoani Geita, kaimu mkurugenzi huduma kwa wateja kutoka makao makuu Martin Mwambeni amesema wana vituo vinavyozalisha umeme kwa njia ya maji kama Kihansi, Mtela, Kidatu. Kuna vituo vilivyopo kanda ya kaskazini, Hale, New Pangani, Falls na Nyumba ya Mungu. Mchana inabidi vizimwe ili kufanya maji yajae vizuri na kuzalisha umeme usiku wa kutosha. Pamoja na hayo, kuna hatua thabiti zilizochukuliwa kuwepo kwa mradi kama wa Rusumo unaendelea ambao unatarajiwa katika robo mwaka 2023 utaanza kuingiza umeme kwenye gridi. Pia kuna mradi wa umeme wa jua wa megawati 150 ambapo wataanza na megawati 50, utafanyika Kishapu na utaanza hivi karibuni, utakamilika mwaka 2023. Tuelekee huko mkoani Ruvuma ambapo waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso amezindua kazi ya uhifadhi wa vyanzo vya maji vya Lupembe A, B, C na D vinavyotegemewa na wakazi wa Mbinga mkoani Ruvuma kwa huduma ya maji safi. Waziri Aweso ametumia kazi hiyo kuongea na wananchi na kusisitiza umuhimu wao katika kutunza vyanzo vya maji kwa kushirikiana na wataalamu wa serikali. Amesema wananchi wanaozunguka vyanzo vya maji wapatiwe huduma ya maji katika miradi inayotekelezwa. Na wajiolojia nchini wameishauri serikali kuweka kipaumbele katika matumizi ya nishati ya joto ardhi na kuhimiza kuanza kutumia makaa ya mawe kuzalisha nishati ya umeme badala ya kutegemea chanzo cha gesi asilia. Hayo yamebainishwa katika siku ya pili ya mkutano wa Jumuiya ya Wajiolojia Tanzania unaoendelea jijini Arusha, ambao umeshirikisha wajiolojia wapatao 200 waliobobea katika nyanja mbalimbali. Zungumza katika mjadala baada ya kuwasilishwa kwa mada mbalimbali zilizogusia masuala ya nishati na madini, mtaalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Meshack Kaga ametaka vita vinavyoendelea hivi sasa kati ya nchi za Ukraine na Urusi itumike kama funzo la kuhakikisha vyanzo mbadala vya nishati vinatumika na nchi inakuwa na umeme wa kutosha kupitia vyanzo hivyo, kwa kuwa taifa linayo rasilimali za kutosha za kuzalisha nishati ya umeme. Kwa upande wake, rais wa jumuiya hiyo Profesa Abdul Karimu Mruma amesema ni wakati kama nchi kuanza kutumia makaa ya mawe kuzalisha umeme kutokana na uwepo wa hazina ya kutosha ya madini hayo, lakini hadi sasa hakuna nishati yoyote inayozalishwa kupitia chanzo hicho. Wakichangia hoja, wataalamu wengi wameunga mkono kwa kuitaka serikali kufanya maamuzi ya kutumia makaa ya mawe kuzalisha umeme, ikichukuliwa kuwa bado mataifa yanayoendelea yanaagiza na kutumia makaa ya mawe kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya viwandani kwenye nchi zao. Aidha, wameushauri kutokana na unafuu wa nishati ya joto ardhi ikiwa ni pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambao ndio mwelekeo wa sasa wa maendeleo duniani. Hivyo serikali inapaswa kuweka nguvu kubwa katika kuendeleza nishati ya joto ardhi kama chanzo kingine cha kuzalisha nishati ya umeme, na kwa kuzingatia kuwa tayari zipo tafiti kadhaa zimekwisha fanyika. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula ameagiza ufanyike upembuzi kwa mashauri yote ya ardhi yaliyokaa muda mrefu kutokana na sababu zisizokuwa na mashiko. Amemtaka msajili wa maabara ya ardhi nyumba ya wilaya Stella Turo kusimamia agizo hilo kwa kumpatia taarifa mapema mwezi Novemba mwaka 2022. Aidha, amemtaka katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuangalia kwa jicho la tatu maabara yote ya ardhi ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwa kumekuwa na malalamiko mengi ya mrundikano wa kesi za muda mrefu. Dr. Mabula ametoa agizo hilo wakati wa kikao kazi cha kitengo cha maabara za ardhi na nyumba ya wilaya chama cha wanasheria Tanganyika kilichofanyika jijini Dodoma. Dr. Mabula ameongeza kuwa serikali inatambua umuhimu wa michango ya mawakili katika kuvisaidia vyombo vya utoaji haki kwa kuwakumbusha mawakili suala la maadili ya kiutendaji hasa kwa baadhi ya wajumbe kutoka chama cha wanasheria Tanganyika. Kwa mujibu wa Dr. Mabula, uzoefu unaonyesha mashauri mengi yanayowakilishwa na mawakili ndiyo yenye kuchukua muda mrefu kumalizika.
Na Korea Kaskazini imefyatua leo makombora mengine mawili siku mbili tu baada ya jaribio lake la mwisho. Shirika la habari la Korea Kusini Yonhap limeripoti kuwa Korea Kaskazini imerusha makombora hayo kutokea eneo la Samsok la mji mkuu wa Pyongyang kuelekea bahari ya Japan inayojulikana pia kama bahari ya Mashariki. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida imesema makombora hayo ni masafa mafupi. Kishida amesema hii ni mara ya sita ndani ya siku 12 Korea Kaskazini inarusha makombora yake na kwamba jambo hilo haliwezi kuvumiliwa kabisa. Korea Kaskazini imesema urushaji huo wa makombora ni katika kukabiliana na mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini ambao nao walirusha makombora ya kujibu mapigo hiyo jana. Makombora hayo yamerushwa wakati ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kuzungumzia jaribio la kombora la Korea Kaskazini kuelekea Japani siku ya Jumanne. Na huo ndio mwisho wa Kubwa Kuliko kwa siku ya leo. Jina langu mimi ni Yusuf Joel. Hii ni Kubwa Kuliko.